Nikushukuru sana, lakini niwashukuru wageni wote mlioandamana na mkuu wetu wa mkoa, kwa maana kwamba mmetupa heshima. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nikwambie tu, umenihekimisha sana, umenipa heshima kubwa sana, sio tu Mwambiti, kwenye wilaya hii umenipa heshima kubwa sana. Mimi ni diwani lakini ni makamu mwenyekiti wa halmashauri. Hawa watu unaozungumza nao leo walinichagua kwa kura nyingi sana, na hasa hiki kijiji. Kijiji hiki kilikuwa ndio kambi ya upinzani kwenye wilaya hii ya Meatu. Amewahi kuja katibu wa taifa hapa kupiga kampeni, mkoa mzima ulikuja hapa kupiga kampeni, tukapigwa serikali za mitaa, na katibu mkuu yuko hapa. Uongo ndugu zangu? Leo hii ukiuliza upinzani hapa utausikia. Wanamwamini Mama Samia, lakini mimi niliwaambia jambo moja tu, mnaniamini mimi, mwaminini Mama Samia. Biblia inasema mkiniamini mimi, njia ya uzima na kweli inapatikana kwa Samia. Uongo ndugu zangu? Uongo akina mama? Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, sisi hapa kwenye kijiji chetu cha Mwambiti na kata ya Mwamishali tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mambo aliyoyafanya ni makubwa sana. Hatuna deni, tunaye yale madeni madogo madogo ya kiwilaya na mkoa, lakini deni la Mama Samia kwa kitaifa ameshafanya mambo makubwa sana. Kwenye kata hii tu pekee sisi tumeletewa bilioni 3.800 na point na sehemu. Tumeletewa VETA ya point milioni 1, bilioni 1 na milioni 800 ambayo umeikagua. Lakini tumepata mradi wa maji mkubwa sana, milioni 600, umeliona lile tenki. Wakazi wa Buliashi na pale kitongoji cha Dakama watakunywa maji safi na salama. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, si hiyo tu, hapa hujapitia hapa katikati kwenye kijiji chetu cha Itongolyangamba tumepata milioni 431 ziko hapo. Tumepata nyumba ya mganga 2 in 1 yenye thamani ya shilingi milioni 116 iko hapa inajengwa. Lakini sio hivyo tu, Mwamishali pale tuna matundu 40 ya watoto wetu, tumepata milioni 44 ambazo ziko pale Mwamishali. Tumepata milioni 63 kwa ajili ya madarasa. Toka dunia imeanza kuumbwa kwenye kata yangu, nikuhakikishie tulikuwa hatujawahi kutengenezewa madarasa ya vioo. Watoto wetu wakichelewa kuchana na kujiangalia kwenye kioo wanarudi madirishani pale kwenye shule za msingi wanaangalia na wanapitisha machanuo na vitu vingine, mambo yanakuwa safi. Lakini ukienda pale Marwilo tumepata milioni 60 kwa ajili ya madarasa mawili na ofisi ya walimu, tayari utekelezaji. Ukipita pale Itongolyangamba unakuja huku Mwambiti, kuna barabara tumechongewa, barabara mpya. Sisi tunasema barabara mpya kwa sababu huku ukiwekewa na kokoto, ukiwekewa na moram unaita ni barabara ya lami. Tumepata milioni 19 zimeenda pale. Niwashukuru sana watu wa TARURA, wamebomoa barabara mpya ya kutoka Marwilo kuja Itongolyangamba, na ukifika Itongolyangamba lazima ufike Mwambiti. Lakini hapa tumepata madarasa mawili kwenye kijiji hiki cha Mwambiti. Tumeanzisha madarasa mawili ya vioo yako pale, watu wetu wanaendelea kusoma na watoto wetu. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, naomba tu niseme yafuatayo na nikuombe sana kwa dhati. Sijui kama unanisikiliza vizuri. Sijui kama unanisikiliza vizuri. CCM oye! Ise ise ndio ise, Mwambiti ndio ise. Nihange ise. Mwana wanda ise. Mwa Mama Samia ise. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi ninalo maombi kama mawili tu ya msingi sana. Hapa Mwambiti tunayo zahanati ya nguvu za wananchi, imeshakamilika na watu wanaendelea kutibiwa. Lakini tunazo wodi, tunayo wodi yetu. Wananchi hao walijichangisha kidogo kidogo na mwisho wa siku wakapata fedha thamani yake zaidi ya milioni 2 na point, tukafyatua matofali zaidi ya 1900. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, nilikuwa na ombi moja tu dogo sana, kwamba kama mfuko wako utakuruhusu, kwa sababu tumeanzisha wodi za wakina mama, akina mama hao wanacho chumba kimoja tu cha kuzalia pale Mwambiti. Na ombi letu baba yetu, toka 1996 hatujawahi kupata ugeni wa mkuu wa mkoa. Ukitusaidia Fedha za kuweza kujenga wodi ya kina mama pale Mwambiti, na akina mama hao wasipate adha ya kwenda mjini Mwanuzi kwa ajili ya matibabu na kuzalia. Mkuu wa mkoa utakuwa umefanya jambo kubwa sana kwenye wilaya hii, lakini kwenye kata yangu ya Mwamishali na wananchi hao wa kijiji cha Mwambiti. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunajua akina mama hawa tunakwenda sasa kumaliza kero zingine ambazo hazihitaji nguvu sana, lakini kwa nguvu yako ulionayo wewe, mimi ninayo imani kubwa utafanya jambo kubwa sana kwenye kijiji changu cha Mwambiti. Nikuombe sana rafiki yangu, wakati unakuja uliniuliza unataka nikafanye nini Mwambiti. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi binafsi usinipe chochote, lakini nikuombe tu wodi ya kina mama pale Mwambiti ambayo ina matofali 1800 na sehemu, basi ukichangia na wewe hata kama ni milioni 20 ili tumalizie wodi hiyo, utakuwa umetusaidia sana. Najua sasa hivi sijui kama unanisikiliza kweli.
Nakusikiliza, mimi naweza kufanya vitu 10 kwa pamoja.
Umesema unaweza ukafanya vitu 10 kwa pamoja. Lakini mkuu wangu wa mkoa, mimi nikuombe sana, mimi ni rafiki yako sana. Halafu ni kijana. Wewe umeona mwenyewe. Hebu nisubiri tu nimalizie hizi kero. Halafu utafanya hili zoezi, mimi nitalifanya kwa niaba yako. Nguvu ninazo. Ninakushukuru sana. Pale mtakapomaliza kusema basi nitazigawa hizi kwa wakati mzuri. Asante sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba tu nikwambie tunao mradi wetu wa maji Mwamishali Mwambiti. Mradi huu haufanyi vizuri sana. Mradi wetu wa maji Mwamishali Mwambiti haufanyi vizuri sana. Una vijiji vitatu, ukizingatia kijiji cha Mwambiti, kijiji cha Mwamishali na Dakama. Maji hayatoki vizuri. Mkuu wa mkoa, tulikuwa tunaomba watu hao wa Mwambiti wajengewe maji, mradi wa maji wa kwao wajitegemee, maana familia zilizoko hapa ni nyingi kuliko hata kwingine. Nikuombe sana mkuu wa mkoa, hili ni jambo nyeti. Maji yanatoka Mwamishali kilomita 35 kutoka Mwamishali kuja hapa. Tengi tulilonalo ni dogo, halina uwezo wa kufikisha maji Mwambiti. Na kijiji cha Mwambiti, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kikubwa sana. Vina vijiji 10, vina vitongoji 10, lakini kina wakazi zaidi ya 11,000. Nikuombe sana baba yangu, rafiki yangu mpenzi, kwamba tukipata maji hapa Mwambiti, akina mama hawa tutawatua maji, na Mama Samia kwenye kampeni hata hangaika. Ninayo imani kubwa kwa sababu mimi niko kijana wake, nitafanya kazi hiyo. Kikubwa mimi nikuombe tu hicho. Lakini la mwisho nikuombe sana ndugu yangu kwamba kata hii ina vijiji 7. Ni kata kubwa kuliko wilaya nzima ya Meatu. Ina vijiji 7, ina kilomita za miraba 27,000 na point. Kitu ambacho kwamba mimi ninao uwezo wa kuitembelea kwa siku na kufanya mikutano yangu ndani ya siku 7. Lakini mkuu wa mkoa, ikipatikana nafasi ya kuikata hii kata, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nisiwe mchoyo wa madaraka, inaweza ikakatwa na maombi yangu yalishafika kwenye ofisi yako, ikatwe hii kata. Utendaji wa kazi na rahisi wa kuwarahisishia wananchi mahitaji na huduma inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa siku nikianza mikampeni au mikutano yangu ya kawaida ninatumia zaidi ya siku 10 au 14, kwa maana kwamba nina vitongoji 43. Wilaya nzima mimi ndio ninaongoza, lakini kwa umahiri nilionao nikuhakikishie sina mashaka, na kwa sababu maombi yangu yameshafika kule, ukiona upenyo, hali ya hewa ikawa nzuri, japo mama nasikia na bado anaguna, wewe ni mshauri wake, ni mtu wake wa karibu, mwambie kata ya Mwamishali tuache Tanzania nzima, kata ya Mwamishali ikatwe ili turahisishe pale mawasiliano ya wananchi wetu. Utakuwa umenisaidia sana. Newanda oye! Newanda oye! Baada ya kusema haya, mkuu wangu wa mkoa, mimi niseme ninayo mengi sana, unanifahamu, huwa nazungumza sana, lakini nitoe shukrani kwa chama changu cha Mapinduzi na mkuu wangu wa wilaya kwamba jambo hili nimekuja kusema haya. Mengine niwaachie wananchi wangu waseme kama kero, lakini niwapongeze sana wananchi wangu wa Mwambiti kwa maana moja au nyingine. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, huu mkutano hata pale stendi usingeuona, huku kijijini kwa makamu mwenyekiti umeuona. Rafiki yangu, ikikupendeza, baada ya kusema haya, vizawadi vyote ulivyokuwa umeviandaa kwenye wilaya hii nipe mimi huku kwenye
Hii ni STV.
Rafiki, Una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.